Jamani, ndio hivyo, mfanyakazi alinipa heads up kwamba nije haraka sana, na majanga yaliyotokea nyumbani ndio haya. Nasema ameiba, natumia neno la kuiba kwa sababu ameondoka na vitu ambavyo hata amenikuta navyo kabla hatujaoana, amenikuta navyo vitu, okay, kama round glass table ambayo ilikuwa kwenye indoor garden ambayo ina viti vinne, na yeye ana round table moja ambayo alikuwa anayo kwenye nyumba ya East Finchley ambayo ni nyumba ya serikali alikuwa anakaa. Katika kuhama kwenda Komoro alivyochaguliwa kwa balozi, tukaamua kutake advantage of the container. Nikasema tuende kwenye nyumba ya Homerton pia nichukue vitu, tukatoa, kwa sababu kule you can always buy more na opportunities za kusafirisha ni ghali. Kwa hiyo opportunity kama ile nikaenda nikachukua moja ya furniture ni kwenye garden ya ile nyumba, nikachukua a round table ambayo ameichukua chini hatujaiona. Kitanda cha ndoa ambacho tulinunua. Imagine, hii inakuonyesha tu kwamba huyu ni mwanamme wa aina gani. Kwa kweli, good riddance to bad rubbish, kama alivyosema Fatuma Karume, na support hiyo. Okay? Amekuja kumbe amemwomba mtoto huyu Sofia, amemwomba asiseme, lakini huyu mtoto akaona ngoja aseme tu, nikimbie nije. Amevua AC zote, katoa TV ambayo tulikuwa nayo hapa. Hivi ni vitu ambavyo alinyunyua tukiwa kwenye ndoa. Alright? Ametoa hii nani kwenye tukiwa kwenye ndoa. Alright? Ametoa hii nani, niko na wapelelezi wawili polisi kutoka Kawe. Kwenye hii living room ya juu, family and friends wetu ambao mtakumbuka, sijui kwa nini ameacha ile picha yake hapo. Bora angeikata nusu ile, ingekuwa vizuri zaidi, angekata nusu. Good riddance to bad rubbish. Good riddance to bad rubbish. So furniture ambazo zilikuwa kwenye hii living room ya juu ni ambazo tulizinunua kwa pesa za serikali ambazo zinatolewa balozi akichaguliwa kwenda kwenye stesheni nyingine. Kule alikuwa naibu balozi, alipopewa ubalozi baada ya kunioa mimi 2 months akapewa ubalozi. Serikali ikatoa per diem, na ni a lot of money, siwezi nikakumbuka kwa kichwa. Na kubwa zaidi ya kwake yeye mwenyewe, alafu kiwango kinachofuata ambacho ni kikubwa pia kwa mwenza wake mimi, alafu kinachofuata kiwango kidogo cha watoto wote watatu. Okay? Lakini tukaongea watoto hawajui haya mambo. Wangejua kumbe na wao wamepewa hela wangedemand watoto wa siku hizi walivyo. Kwa hiyo hizo pesa ndio tukaanza kwenda kwa madukani kama hatuna akili nzuri kutafuta furnitures. Na furniture ambazo zilikuwa hapa ame empty kama mnavyoona kwenye hii living room ya juu ni zote ambazo tulinunua kutokana na hizo pesa tulizopewa. Okay? Huku pia kwenye kulikuwa kuna meza ya duara kaichukua, na lakini hiyo moja ni ya kwake, anaweza kaita ya kwake, ingawa vitu ambavyo viko kwenye matrimonial home you don't call them yours. Okay? Sasa tunashuka chini. Kaka, twendeni. Kachukua mpaka mishumaa yangu. Ni mtu ambaye napenda sana mishumaa. Ameiba hii mishumaa, ameiba yote. Alinikuta nayo na tulitoa kwenye nyumba ya Homerton. Okay? Ofisi ambayo tulikuwa tunaita ofisi yake kwa sababu ndio hivyo tena, karitaya, ana hadhi ambayo Wenzake wakuja kumtembelea pale na nafasi nzuri. Hii hapa kulikuwa kuna Egyptian furnitures ambazo tulinunua pia tulivyokuwa kwenye ndoa. Egyptians walikuja kwenye kama Sabasaba inavyofanyika hapa Komoro, tukaenda tukanunua, tuko kwenye ndoa. Na hapo tunajiandaa kuondoka hapo pia, ambayo alipewa lump sum ya kwake yeye na mwenza wake Mimi Irene na watoto. Lakini kwa sababu watoto wakubwa Louis na Maya walisha.